Guys, kuna huyu mama amekufia pale Mama Lucy, at 28 years old, amekufia pale ati ameenda kuzaa akang'olewa meno mbili akakufa.
Something strange has happened at Mama Lucy Referral Hospital.
Ya mtoto amekufia kwa tumbo na mimba ilikuwa kubwa ya miezi 9.
Guys, tulia hapo hapo. Make sure umesubscribe, umelike na umecomment to the video. Na kama ushaienda Mama Lucy, najua you have a story to tell.
Hebu watu wanajua kuhusu hii hospitali watuambie. Juu mimi according na vitu nimeona, vitu nimesikia, visanga ambavyo.
So guys, karibu sana. So kuna hii story inaendelea na imetangazwa sana kwa ma TV na hata kila mahali unaenda unapatana naye, ya huyu msichana ambaye anajiita Viona.
Viona Munai mwenye umri wa miaka 28.
Amekufa jana kwa Mama Lucy Hospital, na kitu yenye imemuua inashangaisha. Huyu msichana ajekufa ugonjwa, ajekufa akiwa kwa leba, ajekufa kwa sababu ya kushindwa kuzaa, amekufa kwa sababu ya kung'olewa meno akiwa na 9 years 9 month pregnant.
Mama Lucy Hospital, tunafaa tufanye maandamano kwa sababu ya Mama Lucy iko hapa. Wagonjwa wanakufa sababu ya hata shilingi 50 utakufa kwa bench. Mama Lucy ndio hospitali yenye imetengenezwa mzuri tena imepambwa, lakini ndani yake ni maiti wanakufa. Ndio maana wameishikanisha na mochari. Unauawa hata kabla saa yako haijakufa. Mimi nilikuwa mgonjwa. Wakenya oye! Wakenya oye!
So inasemekana kwamba kulingana na familia, kwa sababu familia inatoa statement yao, hospitali inatoa statement yao, which tujui nani ndo ukweli, ndo maana tunaongelea hapa. So familia inasema aje, huyu msichana alienda hospitali kwa sababu alikuwa amejaza 9 month pregnant, aende akajifungue pale Mama Lucy Hospital. So kufika pale, wale madaktari nao wakaona huyu msichana ati ako na meno ambaye inamuuma, na hiyo meno ilisababishwa na mimba, mimba ndio ilisababisha hiyo meno imuume. So wakaona ni heri wang'oe hiyo meno ndo before wafanye nini, ajifungue.
But venye walimung'oa hiyo meno alianza kufura kiasi kuja huku chini. So nikarudi tena nyumbani, nikaenda kesho yake saa 5 mchana. Kufika iko tena nikapata wamemng'oa meno ingine bila idhini tena.
Hey, daktari. Kuna daktari hapa fans wa Biggy TV, hebu tuambie kama kuna mimba huwa inaharibu meno.
Overthinkers wote tukusanyike hapa kwa mara ya sita. Overthinkers wanajua kusoma tone ya mtu hata kwa text.
Because we don't know. So unaosikia aje? Hospitali ikafanya ikaamua ikaambia msichana sasa itabidi tung'oe hii meno ndo before ujifungue kwa sababu mimba yako si iko 9 months. Bas. Sasa wacha tung'oe meno kwanza tuongeze.
Ulisikia wapi?
Hiyo sasa tuseme tu tuassume maybe walikuwa wanaongeza bili hapo hivyo. So wakaamua kung'oa huyu msichana meno. Wakang'oa meno ya kwanza. Mzee akanotice, akawauliza mbona mmeng'oa bibi meno na muje niambia? Huyu mama mmeng'oa meno aje na mje mwambie yeye amekuja kujifungua. Akamwambia oh, nini nini, tuliona hiyo mimba ili affect hiyo meno, so tukaona tutoe meno at least akitoka hata akijifungua tu na atoke akiwa ameng'oa meno, si it's okay because tutakuwa tumetoa hiyo meno yenye iko affected. Unaona?
Why lie to someone who gave you their heart, their trust, their everything?
Kidogo kidogo washampeleka tena theater, wamemng'oa meno ya pili. Wamemng'oa meno ya pili. So mzee kurudingi anapata bibi ameng'olewa meno ya pili na huku imefura vibaya sana. Huku imefura kama ule jamaa mwenye alikufanga wakati ile mwenye aling'olewa na dentist mwenye aje register, mnakumbuka? So yeye akauliza aje, mmeng'oa bibi meno yote, mmeng'oa meno mbili bila mimi kusaini kitu yoyote, bila hata yeye mwenyewe kupenda. So ni nini inaendelea hapa? Kidogo kidogo bado anaendelea na hiyo kesi na kufuatilia ni nini nini nini, amelazwa kwa sababu sasa hapa imefura, imebidi alazwe. Bibi ikasemekana kwamba amezidiwa. Yeye anaona tu wagonjwa wanatoka, yeye anaambiwa tu tulia. Wagonjwa wengine wanatoka, watu wanaingia, watu wanaingia, anatulia. Kidogo analetewa message ya kuambiwa nini, I'm so sorry bro, bibi yako amekufa na amekufa na mtoto kwa tumbo. Mpaka ndo familia inauliza sasa huyu au ni nini hii Mama Lucy imefanya? Sababu how comes mtu amekuja kujifungua mnaanza kumng'oa meno, meno yenye inasababisha yeye akufe? Because hapo ni maybe huyu msichana alikuwa anaumwa, nyinyi mmempeleka kumng'oa meno.
Hiyo the time nampeleka kung'oa meno ndo anazidiwa. Yani hata is a confusion bwana, hata uelewi nini inaendelea Mama Lucy bwana.
Ati mara oh, tulia, you know you are just overthinking. And why is it that I've always been right about what I overthink about? It's called predicting the future. Wacha kuniambia ati overthink. And at the same time, you're messing with me.
Na si kitu imeanza leo, because Mama Lucy kumekuwa na a lot of drama since 2023, if you know you know. 2023 saizi najua hata kuna fans wangu hapa, either relative either ye mwenyewe ashaienda pale kwa Mama Lucy na anaweza kukuelezea pale kwa comment section how the service of Mama Lucy Hospital iko.
Mumeambiwa
Huyu mama amelia usiku. Hebu angalia huyu mama ananyonyesha mtoto. Mtoto mwingine tumeacha nyumbani. Kweli tuumie kwa sababu ati sisi ni Waluhya. Ati tumekuja hii kaunti yetu kufanya kazi. Hii ni uchungu, hii ni uchungu. Aki huyu mama ana tulikuja hapa saa 1 jana. Mpaka saa hii mama hajatibiwa, analia tu tumbo tumbo tumbo. Hadi kwa sababu ya hii hospitali. Aki afadhali tuende tu hospitali yenye watu tushukuru. Ati heri watibu mtu, pesa ikuja baadaye kuliko waache mtu tu akufe.
Because hii mambo itokangi huko tu ati mtu ameongea. The patient wenye wanaendanga pale kuhudumiwa ndo huwa wanakuja na inaitwa nini? Ushuhuda. Huwa ndo wanakuja na ushuhuda kusema oh, pale ni hell, pale sijui ni nini. Kuna one moment in 2023 kama sijasahau, kuna msichana aliendanga pale akanyonya, na si ati ni kuna hii kesi zinakuwa nyingi. I just remember one incident yenye ilihappen pale na ikakuwa imetrend sana, ya ule msichana aliendanga pale akazaa mtoto saa 5 na dakika ngapi? Saa 5 kamili asubuhi. Unaona? Saa 5 kamili asubuhi akazanga mtoto pale Mama Lucy. Alafu in chini ya 23 hours huyo mama alikuwa amenyonyesha watoto watatu na alizaa mtoto mmoja. Alizaa mtoto msichana, akaona ni mtoto msichana mzuri, lakini next kwa yeye kulala kidogo kuamka anapata ananyonyesha mtoto kijana.
Edgar amechanganyikiwa baada ya kubainika kwamba mkewe Evelyn Ndinda amewanyonyesha watoto watatu tofauti hospitalini hapa katika kipindi cha saa 24 baada ya kujifungua.
She found the baby she was breastfeeding is being breastfed by another mother. Yeah. So, and from there, he came back. So the doctor brought a tag, an identity tag. And they told her her baby is a baby boy.
Mtoto kijana kuleta vurugu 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 nini nini nini, akakuwa ni kama anaulizia, anapata ameletwa, wamemletea mtoto msichana na si ule wake, mtoto msichana mwingine. Mtoto msichana mwingine. Hiyo drama ikaenda hivyo ikaenda hivyo ikaenda ikaenda hivyo ikaenda hivyo mpaka ikaisha. Hiyo ilikuwa 2023 tarehe 16 mwezi wa 3. Unaona? Tarehe 16 mwezi wa 3 2023 hiyo cases zilikuwa hapo. Hata hii kuenda sana. In that bado tu hapo 2023 ndo kukakujanga hata Babu Owino akakuja akasema aje?
A death trap in the name of a hospital. No drugs within the hospital. There's a lot of negligent activities occurring at Mama Lucy. Our mothers being treated disrespectfully. No respect at all. Our mothers are delivering on the floors. Doctors are not paid. Medics, nurses are not paid. Services are not run there. And it is a shame. The other day you saw at Mbagathi Hospital that a body has been detained for more than 2 months now. A family has spent all their earthly belongings, doing everything humanly possible to take care of medical bills, selling all they had, investing in medical services, fees, all the savings that they had had been invested in the same.
Kama kuna hospitali ni hell ni pale Mama Lucy. Akasema pale Mama Lucy ukiingia tu hivi unaenda kutibiwa, we jua umeenda into hell, either ukufe pale ama Mungu wako akuokoe utoke tu hapo mzima. Because it turned out pale hivyo kumekuwa mbaya zaidi 2023.
Umeongea kizungu kuliko watu wengine.
Usiwahi funga hiyo gate.
Sakaja kapaeli huko.
Hiyo ni tabia mbaya.
Ujue Mama Lucy sio hospitali.
Ifungwe.
Sitakuwa na Mama Lucy. Nishike mama mwenye amezaa. Na mimi pia ni mgonjwa. Ha? Nani amesema nishike mama mwenzangu kama nadhani nimzalishe kwa hospitali ya government? How come?
Wacha niwaambie, Sakaja atatatua maneno. Mtajua hiyo hospitali ni ya wapi na ni ya public. Na nimeongea kama nimesimama. Na mimi mkinijua, mkiniona nikiongea.
Na watu wakadhani maybe wakati hiyo imeongelewa hii hospitali itakuja ichange. Unaona? Kumbe badala ya kuchange ni kama kuliwekwa sheria fulani pale hivyo ikakuwa wagonjwa wajiongei, mjibongi sana, so hiyo information inabaki iko pale ndani tu chini ya maji imenyamazia. Kwa nini niseme hivyo? So in that 2023 ndo kulikujanga tukatokea an issue pale hivyo, mtu mmoja akakuja akaexpose akasemaje, pale kwa hospitali kuna biashara ya kuua watoto na kuwatoa kafara kwa Illuminati, Freemason.
Kuna tetezi ya kwamba kuna watoto ambao wamekuwa wakitolewa pale na kwenda kufanya sacrifices. Katika Mama Lucy kuna wale watu ambao wako mahali pale, nia yao tu moja ni ya kufaidi huu ulimwengu wa giza wa masacrifice. Mara tunapoangalia kwamba wale watoto wadogo wanapotolewa sacrifice, hao watoto huwa wananunuliwa kwa kiwango cha pesa nyingi sana.
Mnakumbuka ilikuja ikasemekana hivyo, kuna watu wanauza watoto, wanaua watoto pale, alafu wanauza hao watoto. Si yani,
Wale wanaofanya hii mambo ni watu ambao wanajulikana hata serikalini. Na kama ni watu wanajulikana mpaka serikalini, mtawapeleka wapi? Kama yale mambo yanafanyika na yeye mwenyewe hata haongei, na yule ambaye anahusika yuko katika ile idara haongei, inamaanisha hata yeye mwenyewe yuko wapi? Yuko hapo ndani.
unaona hiyo story ika le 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 namna hii namna hii namna hii, para pa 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 pam, ikapotea, ikapotea tu hivyo, ikazima, para pam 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 pam, tarumbeta ikalia ikanyamaza. So hiyo story ikaendaenda hivyo. In the same same hospital we have a lot of cases huwa inatokea karibu kila mwezi. Utasikia hapo kuna mtu alipelekwa kutibiwa akakufa. Utasikia hapo in the same hospital kuna mtu alikuwa anajifungua. Kuna mama kwanza watu wanajifungulianga theater kwa varanda because doctors, I don't know, doctors ndo lazy ama ni hospitali management, juu unashindwa kuelewa. Tell me why. Kama ni hospitali management iko na shida ama doctors wako na shida, so who is the owner of this hospital? Afanye reshuffle, achenjia watu wote, wache kumharibia jina, kwa sababu in that 2025, I think 2025 ndo kuna cases pale pia ilitokea ya msichana mmoja pale hivyo alizanga watoto wawili twins na akaibiwa wale watoto.
Nilikuwa na ball nikakuja hapa kuzalia hapa. Venye nilikuwa nakuja hii hosi nilikuwa nimebeba matwins. Venye nilikuwa nimebeba matwins, time ya kwenda nini CS wakanipea mtoto mmoja, kuwauliza mtoto mwingine ako wapi, hawataki kunipea mtoto. Daktari akaniambia wanaendelea kumparuza. Sasa ikabidi nikapigia nini mama, nikapata ako mteja, nikapigia anti yangu mwenye ako pipeline akakuja. Venye alikuja ndio sasa walianza kunini kusema eti mtoto ati hakuna mtoto. Juu unaona hiyo time yenye nilikuwa naenda nini CS, kuna wanaume wenye walikuwa watatu na mwanamke mmoja. Kwa hiyo nini room wenye walikuwa wamevaa uniform ni wawili, mama hakuvaa nini uniform.
Mna get your point? Pale pale Mama Lucy. Wachana huyu amezaa jana akakufa. So kuna pale mama alizanga watoto wawili, lakini akaambiwa nini? Akapewa mtoto mmoja. Akauliza ako wapi mtoto mwingine, akaambiwanga oh, mtoto ako huko anaoga, oh, mtoto ako huko anashughulikiwa, mtoto ako huko nini nini. Kesho yake akakuwa serious, akaita mpaka familia yake wakakuja. Wakauliza, ai hapana, we tunataka mtoto kwa sababu huyu mama alikuwa ameenda postmortem, si postmortem, inaitwa nini? X-ray. Inaitwa X-ray ama photocopy. Inaitwa nini hii kitu? Alikuwa ameenda scanning. Scanning, alikuwa ameenda scanning, akafanya nini? Akaskaniwa, akaona akona watoto wawili. Mama mwenyewe akijizaa, maana alikuwa ni mtu akona nguvu, alizaa nomo, akaona watoto yake wawili pale hivyo. Alafu ameamka amepata ati mtoto ni mmoja. Sasa hiyo asubuhi yake baada ya familia kukuja, wakakaza macho wakamwambia, yo madhe, we msichana ulizaa mtoto mmoja, na ikabaki hivyo. Imagine, ikabaki hivyo, wakapeleka kesi kotini nini nini, ikafuatilia, hakuna kitu kama hiyo. But the woman alikuwa right, watu waliingia pale, mwanaume na mwanamke, na wakatoka na mtoto yake.
But ikaangaliwa kwa CCTV hakuna anything, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ikaenda tu hivyo ikazima. Ikaenda ikazima. So pale sijui ile time iligeukanga tu ikakuwa ni kama nini? Ni kama sasa imekuwa business ya madokta na watu kadhaa pale hivyo. Sababu hii imeuma watu. This lady from Kayole. Saizi pale Kayole kwenyewe kuna maombolezi inaendelea pale ya mama na mtoto ambaye alifaa kuzaliwa. Na huyu mtoto ambaye, na mama na mtoto ambaye alifaa kuzaliwa, mama amekufa kwa sababu ya kung'olewa meno. Umeenda kuzaa, unaenda unang'olewa meno, unakufa. Hey!
We had cases ongoing in theater, and therefore we had to wait for one operating theater to be free so that she could be taken in for intervention. And I think the essence of taking her to theater at that time was not really to take out the baby, but to establish breathing through what you call intubation.
We, hii ni gani? Hii ni gani? Haya. We don't judge, but sasa kitu tu tunasema
Kila service yoyote amefanyiwa, hajapasuliwa, angalau mtoto atua.
Huyu mume ni hasala, ni mtu anafanya vibarua za hapa na pale ndio aweze kuulisha familia yake. Sasa saa hizi atajua kulinda mtoto ama atajua kwenda kutafutia mtoto mwenyewe?
ni either hospitali ijaribu venye itaanza kusafisha jina yake, kwa sababu imechafuliwa jina sana, ama sijui ni yenyewe inajichafua. Because mimi nakwambia ukisimamisha saizi utafute watu 10 wenye wameenda kuhudumiwa pale Mama Lucy Hospital, utapata 2 of them ndo wanasema kitu ya, two of them ndo watatoa ushuhuda wamehudumiwa vizuri. Na these two of them wenye wamehudumiwa vizuri utapata ni either ni mtu alikuwa na pesa, hata anasema amehudumiwa vizuri lakini amekulwa excessive money, au wengine ni ho, mm-mm, ho, mm-mm. Because this thing tunazisikia bana, tunazisikia kila wakati. Wamama wamezalia kwa varanda, mama amezaa akikufa, mama amezaa akaibiwa mtoto, ho mgonjwa alikosa kutibiwa juu hana pesa, wakakataa kuanza kumhudumia akakufia pale pale. Hai, this thing must stop bana. Lazima management ya hiyo hospitali ikae chini vizuri, ifikirie, ichore ramani yake, iamue ni vipi kama ni itasafisha jina yake ama kutaenda aje. Because hey, hiyo ni huzuni. We imagine huyo jamaa saizi anafeel aje? Wewe unamuona anaongea tu hivyo, hata baba yake anaongea pale, watu wanaona huyu mzee kwani anacheka na mtoto yake amekufa. Si kucheka, ni ile hata yeye anabaki akijiuliza venye wewe unajiuliza, how, why, who, kuliendaje? So unasikia hata baba ya msichana mwenyewe anasema aje, yeye anasikia hiyo kama history. Hata baba ya msichana mwenyewe anasema yeye anaisikia kama history. Maana anasema aje, tell me why mtu anaumwanga na meno anaenda ananunua Panadol anaeka hapo, ama ananunua katumbako haka kanini unakaeka hapo meno yatulia. Baba Amini anauliza, tell me why mtu anaumwanga na meno anaenda ananunua tu dawa inatulia. Leo hii ameenda kujifungua, daktari wamesema wamng'oe meno kwanza, ati meno hiyo meno ilisababishwa na hiyo ugonjwa hiyo meno ilisababishwa na hiyo mimba amebeba, so wamng'oe meno ndo ajifungue alafu akufe. So hata baba anashindwa tu, anabaki kucheka juu hata yeye amini, anaona ni kama hii ni jokes. Hii ni jokes, by the way, hii ni jokes. Hey, not serious. Anyway guys, thank you so much manze for watching hapa hivi ndani ya BIGY TV. Na kama huja subscribe, naomba finya subscription pale, piga subscribe alafu weka like, weka maoni yako kwa comment section. Mimi nawapenda sana na kila siku nawaombea mema, na tuendelee kusapotiana pale hivyo, na itakuwa poa tu sana. Until the next time, see you in the next video. Bye bye. Peace. Kwa nini ulikuwa unanichokoza kwa shule yenyu? Wewe na